Naam, mpenzi mtazamaji wa Geita TV, leo katika Geita TV tunakuletea mahubiri ambayo yanafunguliwa leo rasmi katika mji huu wa Bwanga. Ni mahubiri ya dini ya Waadventista wa Sabato, ambapo watakuwa na mahubiri ya muda wa majuma mawili yatakayokuwa yanafanyika katika mji huu wa Bwanga. Hapa nipo katika eneo ambalo mahubiri haya yatakuwa yakifanyika, na mgeni rasmi ambaye atafungua mahubiri haya ni Mheshimiwa Medard Matogolo Kalemani, Waziri wa Nishati na Madini.
Niseme tu labda nimwambie Mheshimiwa Waziri, tutakuwa na mkutano wa Injili utakaoanza tu baada ya yeye leo kusema anaufungua rasmi. Malengo ya mkutano huu ni kuwarejesha watu, kuambia Mungu yupo, wamkumbuke Mungu na wajue Mungu ndio baba yao aliyewaumba. Mnaposhughulika na mambo ya serikali, mkiwafundisha watu utii, nyie mnajenga mahakama na magereza. Sisi tunajenga makanisa ya kuwafundisha watu kumjua Mungu. Kwa hiyo nyie serikalini kule tunasaidiana tunapowaelimisha watu wasitende dhambi, tunapowafundisha watu wawe waadilifu kwa Mungu na watii hata mamlaka ya nchi ambayo nyie mnayaongoza. Kwa hiyo tunashukuru sana, karibu sana mgeni rasmi.
Mimi niwashukuru sana kwa kunipa fursa ya kuja kufungua rasmi mahubiri haya. Kwenu mnaweza mkaliona ni jambo dogo, lakini kwangu ni la kihistoria. Kwa hiyo awali ya yote nawashukuru sana kwa kunikumbuka kwamba na mimi niwe sehemu ya mahubiri haya, tena kwa kuyafungua. Asanteni sana. Mafunzo yanayoanza, na nimeambiwa yameanza leo, na nilivyoambiwa ataisha tarehe 23 hivi. Sasa kutoka leo mpaka tarehe 23 ni parefu kidogo, lakini kwa mikono ya Mwenyezi Mungu ni pafupi sana. Tumtangulize Mungu mbele, atatuongoza, mafunzo yetu yafanikiwe, ili tuwe baadaye tuwahabarishe na wengine ambao hawakuweza kupata fursa ya kuja hapa. Mimi nitumie nafasi hii kwa walimu wetu, kwa wanafunzi wetu tutakaofundishwa mahubiri hayo, tuwe mabalozi kwa wengine ambao hawajapata fursa ya kuja hapa. Na bahati nzuri, jambo la kiroho halina mpaka wa hewa wala mpaka wa jua wala mpaka kama wa mvua. Kwa tunao wajibu wa kulieneza popote. Mimi wito wangu kwenye mafundisho yatakayotolewa, kwenye nyimbo zitakazoimbwa, tuendelee kuombeana kwa Mwenyezi Mungu. Nimetamka rasmi kwamba mahubiri haya nimeyafungua. Asanteni sana.
Na wakati wageni wetu wakiondoka, ninakaribisha kwaya yetu iliyokuja kwa ajili ya kuhudumu kwenye mikutano hii ili iendelee kutuimbia wakati wageni wetu wanaondoka. Karibuni sana. Zungumzia nini kuhusu afya zetu? Lakini tukitaka kuhusu mali zetu pia Biblia inasema haidanganyi. Sasa tuone Mungu anasema nini kuhusu afya zetu. Wale mnaoandika mafungu mtaandika kuna Mhubiri 10 na mstari wa 17 pale. Anasema kwamba tule vyakula ambavyo kwavyo hakuna magonjwa, ila ni tabia au inaweza ikawa ni tiba ya magonjwa, na ndani yake hakuwezi kupata magonjwa kama utakula kilicho chema. Naomba usome Mwanzo 1 na ule mstari wa 29, tuende kwa haraka. Leo ninataka tu tutoe ushahidi wa mafungu, wale wenye kuandika mtaandika na tutaendelea.
Na kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ile aya 21. Kitabu cha Mwanzo kabisa katika Biblia yako sura ya kwanza na ile aya 21, 29.
29.
Neno la Bwana, pumzi ya Mungu inasema,
Inasema
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Mungu akasema, tazama, ndiyo, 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 ndiyo. Asante. Hapo nimezungumzia vyakula kama mbaazi, maharage, choroko na vitu vingine. Masomo hayo tutaona kwa upana zaidi. Lakini pia kuna neno jingine, kula ili uishi, na sio kwamba unatakiwa uishi ili ule. Mtu yule ambaye yeye anakula ili aishi atakula chakula kilichochema kwa ajili ya ulinzi wa afya yake. Lakini kama unaishi ili ule, utakula chochote ili mradi umeshiba na siku zimeenda. Kwa wale ambao wanaandika mafungu, huyo ataandika Kumbukumbu la Kutoka, Kumbukumbu 7 na ule mstari wa 15. Lakini pia kuna neno usimle mnyama na damu yake, mtaandika Mwanzo 9 na ule mstari wa 4. Tunaenda kwa haraka samani. Lakini pia tunaangalia swala la ulevi. Je, ulevi ama vileo ni agizo na kunogesha afya zetu? Wale tunaotumia au wanaotumia vileo, pombe, sigara na vitu vingine, hata mirungi pia. Bahati mbaya mirungi tutaangalia inavyopunguza uwezo wa kufikiria. Wale wanaoandika wataandika ni Mithali 20 na ule mstari wa kwanza, pombe inazungumziwa pale. Lakini pia ufanye mwili wako kuwa safi, utasoma Wakorinto wa pili fungu la 7 mpaka la kwanza tu pale. Lakini tunaambiwa kwamba chagua furaha kuthibitisha uso wako, maana furaha ni tiba. Hebu soma Mithali 17:22 hapo.
17:22.
Mithali 17:22 kuhusu swala hilo.
Na kitabu cha Mithali sura ya 17 na ile aya 12.
22.
22. Kitabu cha Mithali sura ya 17 na aya 22.
Anasema
Bila shaka wote tumefika. Neno la Bwana pumzi ya Mungu inasema, moyo uliochangamka ni dawa nzuri,
inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri,
bali roho iliyopondeka huikausha mifupa.
lakini rudia hapo,
Bali roho iliyopondeka huikausha mifupa.
huikausha mifupa. Hapo tutakuja tuwazungumzie wale ambao wanaugua magonjwa matupu, magonjwa ya wasiwasi. Kuna magonjwa mengine mtu anaugua si kwamba ni ugonjwa umekuja, lakini wasiwasi unatengeneza magonjwa sana, mawazo matupu. Tutakuja kuiangalia hapo. Lakini pia imani thabiti na ukubali juu ya uungu mtakatifu. Soma Mithali 4:20 mpaka 22 hapo.
Kitabu cha Mithali sura ya 4 aya 20 hadi 24.
22.
Neno la Bwana pumzi ya Mungu inasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao, na afya ya mwili wao wote.
Inasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako. Na afya ya mwili kwa wao wote. Hayo ni masomo ambayo au mafungu ambayo yanagusa afya zetu, nimeamua kuyaleta mbele yenu. Lakini kuna kumbuka au ukumbuke kujizuia na kujiongoza. Utaandika Wakorinto wa kwanza 9 na 25 pale utasoma. Lakini tunajua kwamba tunaweza kujizuia na kujidhibiti kwa kuwa mbali na matendo maovu ambayo badala au matokeo yake kututengenezea afya ambazo sio nzuri. Njia za kuweza kujidhibiti ama kujikinga na matukio ambayo si ya lazima lakini yanatuletea magonjwa, tunaweza kwenda kufanya mazoezi katika viwanja mbalimbali, kukutana na watu wa jamii zetu, ama kusoma vitabu mbalimbali na kujifunza mambo ambayo yanaweza kukujenga. Tutakuja pia tutajifunza jinsi ya kutawala miemko yetu na afya zetu. Tutajifunza na tutaangalia kwa nini fungu hili lipo hapa. Lakini pia kuna kuwasaidia wahitaji. Naomba ufungue Isaya 58 fungu la 7 hadi la 8 pale. Katika masuala ya kiafya unaweza ukajiuliza kwa nini nakwambia kuwasaidia wenzio. Kuwasaidia wenzio kuna kuimarishaje afya yako? Ili wewe uzidi kuwa salama, uhusiana na watu wengine, ndipo usalama wako unaweza ukazidi kutengemaa na kuwa bora. Soma kama umefika Isaya 58:7
Na kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 58 na ile aya 7.
hadi ya 8.
Neno la Bwana pumzi ya Mungu inasema, je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako?
Inasema
Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Fungu la 8, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde.
Asante. Katika fungu hilo ndani yake tumepata afya. Katika kuwasaidia wengine na sisi tunakuwa tunajisaidia kwa mtindo huo. Lakini hakuna mambo mazuri ambayo yatakuja kukute wewe peke yako kwa kujiangalia wewe mwenyewe. Lakini pia kuna kukumbuka kufanya yote kwa utukufu wa Mungu. Yote unayofanya lazima ukumbuke kuna Mungu. Ufunuo wa Korinto wa kwanza 10:31. Wale mnaoandika ni Wakorintho wa kwanza 10:31. Katika yote yote ambayo unaweza kuyafanya lazima ukumbuke kuwa kuna Mungu. Utajimarishia afya zako, lakini ukumbuke kuwa kuna Mungu. Anasema
Na kitabu cha Korintho ya kwanza sura ya 10 na ile aya 31, neno la Bwana pumzi ya Mungu nasema,
Linasema
basi mlapo au mnywapo au basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Asante. Mlapo ama mnywapo fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Mbali na hayo, hata utembeapo na uongeapo, fanya yote kwa utukufu wa Mungu. Lazima tujifunze kuwa sisi sio mali yetu, ila tu tumepewa dhamana ya sisi kuwa wasimamizi wetu sisi wenyewe, na ndio maana tunaambiwa tufanye yote kwa kiasi, lakini tukumbuke uungu. Lakini pia katika hayo yote lazima tujifunze kuwa watu wenye kiasi, watu wenye maamuzi bora juu ya afya zetu. Hapa nimetoa mafungu ambayo ndani yake yana neno afya. Lakini kwa kuwa tumesema afya ni hali ya mtu kuwa vizuri kimwili, kuanzia mwili, kiakili na hata kiroho pia. Siku zijazo tutaendelea kujifunza afya ya mwili inatoka wapi, afya ya akili inatoka wapi, lakini kuna wengine watasimama hapa wataeleza afya ya kiroho inavyopatikana. Lakini mimi nitadili na afya ya mwili na afya ya akili. Tutajifunza kwa undani na kwa mapana zaidi juu ya masomo haya ya afya. Lakini pia unisomee au yule anaandika andike waraka wa tatu wa Yohana na lile fungu la pili ambalo litakuwa ni fungu letu la mwisho katika siku ya leo ndani ya somo la afya.
Na kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana
Na lile fungu la pili.
na fungu la 2.
Ndiyo.
Kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na aya ya 2.
Anasema,
Neno la Bwana pumzi ya Mungu nasema, mpenzi, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote
inasema, mpenzi, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako
na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako.
Asante, ishia hapo hapo. Mafungu hayo yote yanazigusa afya zetu, lakini tunakuja kuona kwamba swala la afya njema au kutokuwa na afya njema kuna matokeo ya bahati mbaya ama matokeo ya bahati nzuri. Inayomkuta magonjwa kwa kujitakia magonjwa haya yanakuja, lakini angalia ni magonjwa gani ambayo yanaweza kutupata. Ni ya uvunjifu wa kanuni za afya ama utunzaji wa kanuni za afya. Mfano, yule anayekunywa maji huwezi ukamkuta na magonjwa anayoweza kuyaugua yule anayekunywa pombe. Mtu anayekula sigara, anayevuta sigara, magonjwa yake si sawa na yule mtu ambaye anakula mwili wa kupikwa au kuchemsha. Lakini yule ambaye anakula mwili wa kuchemsha, afya yake huwezi ukailinganisha na ya yule anayekula chips wanaita viepe. Ni vitu viwili tofauti. Ukila mwili mmoja wa kuchemsha, umekula vile vya kondeni ambavyo tumesoma katika lile fungu la kitabu cha Mwanzo. Umekula vyakula vyenye mbegu, unamshinda sana yule aliyekutana na chipsi akijiita ama akisema kwamba anaendana na wakati. Chipsi ni chakula ambacho kinapendeza kwa kuangalia, lakini si chema kwa ajili ya afya zetu.
Yale mafuta ambayo tunayakuta kwenye vile vyakula ni mafuta ambayo yamechemshwa siku nyingi sana. Yakipungua yanaongezwa mapya, lakini mwendelezo wake wanaita kama season. Sasa anayekula yale anakutana na tabu nyingi sana katika maisha yake na ataugua. Lakini mtu yule anazidiwa na aliyetafuna muhindi uliochemshwa, ni bora sana, ama aliyekula maharage. Mungu awabariki katika hilo. Nadhani tutakutana kwa kipindi kijacho vizuri. Tusimame tupate ombi.
Wa Geita TV katika mfululizo wa mahubiri haya ambayo yanafanyika katika mji wa Bwanga. Leo ni siku ya kwanza ambapo tumekuletea mahubiri haya moja kwa moja kutoka katika mji wa Bwanga, ambapo mahubiri yamefunguliwa mchana wa leo na Mheshimiwa Medard Kalemani, Waziri wa Nishati na Madini. Leo ni siku ya kwanza na tutakuwepo hapa kwa muda wa majuma mawili tukikuletea moja kwa moja mbashara kabisa na Geita TV. Tutawaletea moja kwa moja mahubiri hayo yanayofanyika katika mji wa Bwanga. Kwa leo hatuna la ziada. Panapo majaliwa kesho tutaendelea kuwaletea mfululizo wa matukio ya mahubiri haya yanayofanyika katika mji wa Bwanga. Endelea kutazama Geita TV Online. Asante.
Usisahau kusubscribe, like na comment.